Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo, wapenzi watazamaji. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri hapa nchini tarehe 20 mwezi wa Januari mwaka 2023. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kwenda mbele. Mtazamaji, ikiwa wewe ni mfuatilizi wa habari za hapa nchini, unaweza ukawa shahidi wangu kwamba mambo si mazuri katika taifa la Kenya. Mambo yameweza kukua magumu na yatazidi kuwa magumu kuanzia sasa hivi kuelekea mbele, kwa sababu utawala huu umeweza kuleta ushuru mpya ambao unafaa kuanza kutekelezwa kuanzia mwezi ujao wa Februari. Mbona nazungumza hivyo? Kuna habari ambazo zimeweza kutolewa kwamba tayari upande wa State House si kuzuri, katika serikali ya Bwana William Samoei Ruto sio kuzuri. Mawaziri wanne tayari wameweza kuwasilisha resignation letters, yani wameweza kuwasilisha barua kwake Rais William Samoei Ruto ya kuweza kujiondoa, ila Bwana Ruto ameweza kukataa wito wao wa kuweza kujiondoa. I think mnamo siku ya Ijumaa tuliweza kuangazia kwamba waziri wa fedha hapa nchini Bwana Ndung'u alikuwa amewasilisha barua ya kuweza kuacha kazi, lakini utawala wa Bwana Ruto ukakataa. Sasa hivi State House imeweza kutoa habari kwamba mawaziri wanne wameweza kuwasilisha barua ya kuweza kuacha kazi. Je, ni kwa sababu gani? Tukianza, kwa sababu kuna habari ambazo zimeweza kutolewa mara mbili. Habari ya kwanza ni gazeti la Taifa Leo hapa nchini ambalo limeweza kutuambia kwamba mawaziri wamewasilisha barua kwake Rais William Samoei Ruto ya kutaka kujiachisha kazi. Habari ya pili ni bloga wa Kenya Kwanza, na yeye ameweza kutuambia kwamba mawaziri wanne wameweza kuwasilisha barua ya kuacha kazi. Tuanzie bloga wa Kenya Kwanza wake Bwana Ruto. Huyu bloga anaitwa Hilltech Media akakuja akatuambia kwamba Finance CS Njuguna Ndung'u submits resignation letter to the President Ruto. Akapause, akaendelea kutuambia kwamba 3 others submits. So 3 plus Njuguna Ndung'u 4. Hapa ndipo tumeweza kufika. Unanielewa mtazamaji wangu? Hapa ndipo taifa la Kenya limeweza kufika, kwa sababu ameweza kutuambia kwamba tayari wamekwisha wasilisha barua ya kuweza kujiachisha kazi, kwa sababu inaonekana kwamba mambo si mazuri. By the way, ifikapo 2027 Bwana Ruto atakuta amebakia yeye peke yake. Ikiwa huu ni mwaka wa pili mawaziri wameweza kuamua kujiuzulu. Unanielewa mtazamaji wangu? So barua ama habari za gazeti la Taifa Leo ziliweza kusema vipi? Jinsi ambavyo unaona hapo, rais alikataa barua ya waziri kujiuzuru. Habari hizo kwenda chini zikasema kwamba duru zimeeleza kuwa baadhi ya mawaziri katika serikali ya Rais William Ruto wametamaushwa na hali ya kudorora kwa uchumi wa nchi, ambapo sasa wamepanga kujiuzulu. Ripoti zimeeleza baadhi yao hata wamewasilisha barua za kuweza kujiuzulu kwa Rais William Samoei Ruto ingawa amezikataa. So Taifa Leo wamefanya uhakiki, wamefanya utafiti, wamepata ukweli kwamba wamewasilisha barua kwake William Samoei Ruto za kutaka kuacha kazi. Kando na hayo, blogger wa William Ruto, Hilltech Media, ameweza kukuja akatuambia kwamba Njuguna Ndung'u aliwasilisha barua and three others tayari na wao wamekwisha wasilisha barua za kuweza kuacha kazi. Gazeti la Taifa Leo likaendelea kusema kwamba kulingana na duru hizo, mwishoni wa mwaka uliopita Rais William Ruto aliripotiwa kukataa barua ya kujiuzulu kwa waziri wa fedha Njuguna Ndung'u. Duru zilieleza kuwa baadhi ya malalamishi yaliyopo ni kwamba kutojumuishwa kwenye masuala muhimu kama vile maamuzi kuhusu ushuru. Na nielewe mtazamaji wangu, kwa muda wa mwaka mmoja uliopita serikali ya Bwana Ruto imejipata lawamani kutokana na hatua ya kuendelea kuongeza ushuru hasa miongoni mwa wafanyakazi wenye ajira rasmi. Baadhi ya ushuru ambao imeanza kutekeleza ni makato ya nyumba pamoja na yale ya NSSF. So mtazamaji wangu, hapa hivyo tayari umeshasikia kwamba mawaziri wanne wamewasilisha barua ya kuweza kuacha kazi. Mmoja ni Waziri Njuguna Ndung'u, wengine barua zao zimeweza kufichwa, lakini idadi imekwisha julikana kwamba kufika sasa hivi ni 4 ambao wameweza kuwasilisha barua ya kuweza kuacha kazi. Tunaelekea wapi? Kama haya mambo ni ya ukweli, bila shaka taifa letu linaelekea pabaya. Ifikapo 2027 kipindi cha uchaguzi, utakuta kwamba Bwana Ruto ameweza kusalia yeye peke yake, ameweza kubaki yeye peke yake. Na nielewa mtazamaji wangu. Lakini je, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya mawaziri hawa, kando na Njuguna Ndung'u ambao tuliweza kuangazia jana, ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya hao mawaziri wengine watatu na wao kuweza kuwasilisha barua ya kuweza kujiondoa kutoka kwa kazi? Hilo ndilo tunataka kuangazia, lakini kabla ya hapa, wacha nikukaribishe. Kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, bonyeza kengele and turn on notification bell ili kipindi ambapo tunaweka matukio unayapata kwa muda. Vile vile kile ambacho nakuomba tafadhali, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu ambao umeweza kutoka katika kabineti ya Bwana William Samoei Arap Ruto. Karibu tuweze kwenda mbele. Unahisi ni kwa nini mawaziri hao wameamua kujiuzulu mapema? Kulingana na mimi, niko na mambo manne ambayo nataka niweze kukujulisha yale ambayo yameweza kufanya mawaziri hawa kufanya nini, kuwasilisha barua za kuweza kujiachisha kazi. Sababu ya kwanza, Bwana William Samoei Ruto ni dikteta. Na nielewa, na nataka nikuelezee uweze kuelewa jinsi ambavyo Rais William Samoei Ruto ni dikteta. Usidhani huu dikteta ambao ako nao hapa nje ambapo ana command mpaka mahakama eti kwamba you are corrupt kwa sababu mmeweza kutupa nje kesi yangu. Usidhani kwamba ni dictatorship uko hapa nje peke yake. Udictatorship uko upande mpaka wa State House. Na nielewa mtazamaji wangu. So watu hawa wameweza kuamua kujiuzulu kutokana na kile ambacho wanasema kwamba hawapewi uhuru wa kuweza kufanya maamuzi katika wizara zao hapa nchini. Na nielewe mtazamaji wangu, wameweza kusema kwamba unakuta kwamba hata kipindi cha uteuzi wa kazi wa kuweza kuchagua kazi za wafanya kazi katika wizara zao, unakuta kwamba wanapewa directives. Kuna watu ambao wako upande wa State House ambao wana accept majina fulani na mengine wanatupilia nje. So udikteta wa Rais William Samoei Ruto ndio umeweza kufanya mawaziri hawa kuweza kuamua kujiuzulu. Hawapewi muda wa kuweza kufanya maamuzi katika wizara zao. Maybe wizara yangu itaendeshwa hivi, maybe tutaweza kuajiri maybe watu fulani wa fulani. Lazima ile orodha ambayo utaweza kutoa ya wafanyakazi ambao unataka kuajiri ifike State House ikaguliwe. Ikishakaguliwa, alafu kuna wenye watapitishwa na kuna majina yao yatakataliwa, alafu kuna wengine wenye wataingizwa ndani, wenye hujui waliweza kuingizwa saa ngapi. I think kuna wakati ambapo tuliweza kuona huyu mtu ambaye anaitwa Felix Koskei anasimamia nini State House? Yeye ndio chief of staff. Kuna kipindi fulani aliweza kukuja kwa habari, habari zake ziliweza kusambaa kwamba yeye ndiye anaamua kila kitu ambacho kinafanyika katika wizara. Aidha uteuzi, mtu fulani ndiye atachaguliwa ama mtu fulani ndiye atakataliwa. So vitu kama hizi ndio zimeweza kuchangia watu kama hawa kuweza kujiondoa, kwa sababu wanasema eti kwamba hawapewi muda wa kuweza kuchukua maamuzi yao wenyewe katika wizara zao. Sababu ya pili ni state of economy. Ukiweza kuangalia sasa hivi mtazamaji wangu, hali ya kiuchumi hapa nchini si nzuri kabisa. Hali ya kiuchumi hapa nchini sio nzuri kabisa, na ndio maana hata ripoti ya Taifa Leo ilikuwa inasema kwamba inaripotiwa kwamba wameweza kusikitishwa na mkondo ambao nchi hii inachukua na hawataki kuchukua lawama. Yaani mtazamaji wangu, taifa hili Uchumi wake umeweza kudorora. Na nielewe mtazamaji wangu, unajua uchumi unaundwa na kile ambacho kinatokana kwamba unakuta kwamba watu wengi wameweza kuajiriwa na watu wale wanafanya kazi. Alafu wale watu wengi ambao wanafanya kazi maybe wengine wanatozwa ushuru. Lakini sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, baada ya taxes mpya kuweza kuletwa hapa nchini, watu wengi wameweza kuachishwa kazi. Almost 70,000 and above wameweza kuachishwa kazi, wako nyumbani. Sasa ni wangapi ambao wanafanya kazi huku 70,000 wakiwa wameachishwa kazi? State of economy imeweza kukaa mbaya, gharama ya maisha imeweza kukaa mbaya, mtazamaji wangu. Cost of living imeweza kukaa mbaya kabisa. Ukiweza kuangalia sasa hivi, Wakenya wengi wanauliza, hii ndio ile serikali ambayo iliweza kutuambia kwamba wataweza kupunguza unga chini ya mwezi, yani chini ya miezi mitatu. Hii ndio ile serikali ambayo iliweza kutuambia kwamba watashughulikia kitu kama ushuru chini ya miezi mitatu. Hii ndio ile serikali ambayo iliweza kutuambia kwamba employment itaweza kupatikana chini ya utawala wake Rais William Samoei Ruto. So mambo haya yameweza kuchangia uchumi wa sasa hivi kuweza kuharibika kabisa na kudorora. Baada ya uchumi kuweza kudorora na baada ya mawaziri hawa ambao wanafanyia William Samoei Ruto kazi kuona kwamba uchumi hautakuwa hivi karibuni, wameamua kujiuzulu. Uliona mtu kama Njuguna Ndung'u aliweza kuamua kujiuzulu kwa sababu serikali inaleta taxes, ambapo hizi taxes ambazo wanaleta mpya zinawaumiza Wakenya kama vile housing levy. Sasa hivi International Monetary Fund ndio inaamua ushuru ambao utaletwa hapa nchini, ushuru ambao utaondolewa hapa nchini. International Monetary Fund waliweza kuambia Bwana William Ruto ile contract ambayo uliweza kusaini ya G2G wachana nayo. So maamuzi yanafanywa, mawaziri hawahusishwi. State of economy imeweza kuharibika na inaonekana kwamba hamna dalili kwamba hii state of economy itakuja kukua, kugrow, na ndio imeweza kufanya hawa kuweza kujiondoa. Sababu ya tatu na ya mwisho, mtazamaji wangu, it's because this government of Kenya, it has failed, na hawa mawaziri hawataki lawama. Na nielewa mtazamaji wangu, serikali hii ambayo iko mamlakani, by the way, imeweza kufeli kabisa. Kipindi ambapo serikali imeweza kufeli kutimiza ahadi za kampeni, kuunda barabara, kupunguza ushuru, kupunguza gharama ya maisha, mawaziri hawa wamesema eti kwamba hawataki lawama, hawataki maybe wakikuja kuondoka mamlakani maybe after 5 years ama 10 years wakuja kuulizwa kwamba wewe ulikuwa kwenye serikali, hamkuambia Rais William Ruto kwamba uchumi ulikuwa mkaa mbaya, serikali ilikuwa imefeli, hamkuweza kumwambia. So wao wameamua kwamba kando na kwamba sisi tunapokea mshahara wa kila mwezi, wacha tuende tutafute kazi nyingine, lakini hatutaki mahala ambapo tunalaumiwa kila wakati. So wao hawataki lawama, na ndio maana ukaweza kusikia hapo hivyo penye wanasema kwamba wameweza kusikitishwa na mkondo ambao nchi hii imeweza kuchukua, na hivyo basi hawataki kuchukua lawama. Duru zilieleza kuwa baadhi ya malalamishi yaliyopo ni kutojumlishwa kwenye masuala muhimu kama vile maamuzi kuhusu ushuru hapa nchini. Wao hawataki kuja kulaumiwa mbeleni baada ya wao kuweza kutoka uongozini, ambapo maybe wananchi watakuwa wanawauliza. Maybe unajua, acha nikwambie, hawa mawaziri siasa zao hazitakuwa zimeisha baada ya kuweza kuondoka mamlakani. Maybe kuna wale ambao wataweza kustaafu waende kuulizia kiti cha ugavana, kiti cha MP. Mawaziri wengine wataweza kutoka uongozini waende kuulizia kiti cha ugavana, MP. Na hawataki kabisa kipindi ambapo wataenda kuulizia kiti cha ugavana ama MP ama seneta ama president, wakuje kuulizwa kwamba wakati fulani ulikuwa kwenye uongozi wa Bwana Ruto, hamkuweza kumwambia kwamba serikali yake imeweza kufeli ama iliweza kufeli. So wao wanataka kuosha mikono iwe safi, iwe safi. Ikishakuwa safi basi hapo mbeleni iwapo watakuja kuulizia kura, ukute kwamba wako safi kabisa, safi ya kuweza kuchukua kura. Mtazamaji wangu, Ni kipi ambacho wewe unaona kinaendelea katika utawala wa Rais William Samoei Ruto? Wananchi unaona wameweza kumkataa kutokana na jinsi ambavyo anaongoza taifa hili, kutokana na jinsi ambavyo anazidi kuwanyanyasa Wakenya, kutokana na jinsi ambavyo anazidi kuongezea Wakenya ushuru mpya, kutokana na jinsi ambavyo analeta udikteta, kutokana na jinsi ambavyo anatishia mahakama. Wananchi wameweza kumchukia, wananchi wameweza kuhama, wameweza kumove kutoka serikali ya Kenya Kwanza, na wengine wameanza kuingia by the Azimio. Juzi tuliweza kuona baadhi ya viongozi wakiwa wamehama kutoka Kenya Kwanza wakaingia Azimio. Wazo lako ni lipi? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaonaje? What is your take? What is your take from this information that 4 CS wameweza kutenda resignation letters? Ni nini ambacho kinaendelea katika utawala wa Bwana Ruto? Ifikapo 2027 utakuta wako na nani? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.